Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, ndugu mpenzi mwana michezo popote unaponisikiliza, niseme asante sana na karibu kwenye exclusive news iliyotufikia hapa mjengoni kwetu, na hii moja kwa moja inahusisha taarifa kutoka katika chama cha shirikisho cha mpira hapa nchini Tanzania, yaani TFF, na hii inahusiana na mchezo ambao ulipaswa ufanyike jana, ni kati ya Simba Sports Club ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo, wakawa wanawalika timu yao watani wao wa jadi Yanga Sports Club. Mchezo huo hapo jana haukuweza kufanyika kutokana na sintofahamu iliyotokea baina ya klabu ya Yanga na taarifa iliyotolewa hapo awali na TFF kutokana na kusogeza muda wa kick-off kutoka saa 11 kamili za jioni hadi saa 1 jioni. Basi leo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yaani TFF limeamua kutoa taarifa maalum kabisa inahusiana na changamoto ambayo ilitokea jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, siku ambayo ilikuwa ni mechi kubwa kati ya timu kubwa hapa nchini Tanzania, yaani nazungumzia Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yaani TFF inasema kama ifuatavyo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na kilichotokea na kusababisha mechi ya ligi kuu ya Vodacom yaani VPL kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club iliyokuwa ifanyike jana ihairishwe. TFF inapenda kuomba radhi kwa wadau wote waliolipa viingilio kuingia uwanjani, waliokuwa wakisubiri kuangalia kwenye televishen, kusikiliza redioni na watoa huduma mbalimbali. Kwa hali hiyo, TFF imetoa maelekezo kwa bodi ya Ligi Kuu Tanzania yaani TPLB kutoa taarifa ya kina kuhusu kuahirishwa kwa mchezo huo, pamoja na kushughulikia hatima ya wapenzi wa mpira wa miguu waliolipa viingilio kuingia uwanjani. Tunawaomba wapenzi wa mpira wa miguu kuwa watulivu wakati jambo hili linashughulikiwa kwa haraka kwa taratibu za kikanuni, lakini huku tukishirikiana kwa karibu na wadau wote ikiwemo serikali. TFF imekuwa ikishirikiana na serikali kama mdau wake mkuu na itaendelea kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba mechi zote za mpira wa miguu zinafanyika kwa amani na usalama. Pamoja na jambo hili kuendelea kushughulikiwa kikanuni kama tulivyoielekeza bodi ya ligi yaani TPLB, TFF inaendelea kufanya vikao mbalimbali na vyombo vya serikali kuhusu tukio hilo. Pia itakutana haraka na klabu hizo yaani Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Imetolewa na ofisa habari na mawasiliano TFF.